Even those strong people, sometimes they need a shoulder to lean on. They need someone to hug them. Wanatamani mtu akuja amuulize tu, how are you doing? How are you? Is everything okay? But imagine, you know, washajulikana wao wako strong, hakuna mtu mwenye ako there for them. Sasa wao ndio watu wana needingi tu help kutoka kwao. Imagine sometimes ni vizuri kucare. Ukishajua hata kwa family kuna mtu yeye anakuanga tu strong, ako always there for the family. Mtu yeyote ukisikia uko down unamtafuta, take time pia mtafute, muulize kama uko sawa. 'Cause ni watu wanaumia ndani, but akitokea mbele ya watu anajionyesha ako sawa. Akikuja mbele zenyu atakuja ana smile. Eh? But inside huyo mtu ameisha. Huyo mtu anaingia kwa blanketi analia. I wish pillowcase ingekuwa inasema. Blanketi ikwambie ni nini huyu mtu anapitianga huko ndani. Juu hana mtu mwenye anaweza ongelesha, ana prefer kurudi ndani analia, analia. Anarudi mbele yenyu akismile. Hawa watu ndio unapata wako na depression mbaya, mtu haezi sema. Na trust me, hawa watu wenye mnaona strong, ndio inafika mahali mtu hata anajiua tu. Nimeona si kesi moja. Nimeona mtu mwenye najua, yaani mtu alikuwa strong. Mtu hata kwa church kila mtu anakuja kwake, mtu akiwa na mashida zake kwa nyumba, anakuja anamuongelesha. But ye alikuwa na zake mingi, like inside alikuwa ameisha. Watu washamjua yeye ndio anaweza kupea advice, so anashindwa ni nani ataendea. Inafika time sasa mtu ana enough is enough. So nawaomba, check up on people. Hata ule mwenye unamjua yeye anatake aje kila kitu, muulize, are you okay? Unaendelea aje we mwenyewe? Eh? We mwenyewe uko aje? How is everything? Ndio pia yeye umsaidie. Unajua ukikam hivyo pia yeye anaweza amua ku open up yake pia akuambie. Hakuna kitu yenye hunimaliza nguvu. Niko na stress, niko na mambo mingi hivi inanisumbua. But mtu anakuambia, I know you, you are strong, you will overcome. Like, no. Eh? Nisikize tu nikuambie hata mimi hiyo kitu initoke. I know I'm strong, but there is some things, even if you are strong, huwezi. Una need mtu muongeleshe pia wewe. Guys, wacha kuassume. Hao watu pia wanapitia, pia wako na mambo mingi, wanaumia. Wanaumia sana haki. So kama kuna mtu mmoja unajua, ule mwenye unajuanga yeye anakuanga strong, mwenye unajuanga mtu ukiwa na shida ndio unakimbia kwake, unaenda unamwambia. Take time pia siku moja, muulize wewe pia uko aje, wewe pia unaendelea aje, like mambo yako wewe iko aje. Pia yeye open up. Pia wao wananeed mtu wa kuadvise. Pia wao inafika time ananeed tu mtu amuhug, amwambie everything will be okay. Ananeed pia mtu wa kuongea na yeye. So wacha kuassume kindly. Wanapitia a lot. Nimewaambia huko nyuma ya tent, Pillowcase zingekuwa zinaongea ndio unajua ni mara ngapi mtu analia usiku, ni mara ngapi mtu anajifungia kwa choo analia analia anatoka akismile. Hiyo ndio weakness yao na si kupenda kwao, wameumbwa hivyo. Tuonane kwa next video. Kindly subscribe, like na weka comment yako hapa chini tujue vile tunasaidiana.